Sawa.
Ah, sio mafa, yaani toa nani?
Hii si imezima? Ndio naiwasha.
Unlock.
Sawa. Sasa muone. Yeah.
Hiyo hapo imefunguka.
Na hii nimpe. Kupenda.
Yeah.
Haya jamani. Kwa hiyo level hiyo tushafikia. Ha? Mimi shekhe yangu wenyewe kushika sijaishika. Mimi si usiku. Unajua mimi sio aina ya mwanamume anayependa kuchunguza chunguza mtu sana. Unajua wanawake hiyo ni haki yao, ndio walivyoumbwa. Sasa kuna tabia za kike kike usizifanye tena mtoto wa kiume. Yaani uanze na hey, bibi nani kakutumia message? Ah, nishavuka level hiyo. Kwa hiyo hiyo wanawake wakifanya ni haki yao. Lakini na nyinyi wanaume nawahusia, acheni kupekua pekua simu za wanawake zenu. Mtakuja kupata mapresha, masukari utotoni. Waacheni wao watafute pressure. Waacheni wao watafute sukari. Haya ni maumbile ya kike kike, sio maumbile ya mtu wa kiume. Sawa? Haya.
Haya, kaka hapo.
Kuna swali. Haji Manara, swali la kwako, unampeleka mkeo mtarajiwa katika tasnia ya movie. Unampeleka rasmi, angalau mara ya kwanza alikuwa anaigiza movie tayari. Sasa huna hofu yoyote kwamba vijana wa mjini waweze kumwigia tabia?
Sasa ukifanya hivyo utaishia kumfuga mkeo ndani, kazi yake iwe kupika, kupakua, kula, kwenda. Hapana, hapana. Manake kwa mfano huyu Amina, huyu ni mke wa mtu. Mke wa mtu. Kwa hiyo leo mumewe angemnyima fursa ya kuwa manager kwa sababu ni mkewe. Kwani huku si anakutana na watu wote, anafanya kazi ya branding, anafanya kazi kubwa, anakutana na kila makampuni, anafanya negotiation na wafanyabiashara wakubwa kwa ajili ya Manara TV, kwa ajili ya Haji Manara. Usimzuie mtu kwa uoga huu. Mwanamke akitaka kufanya lake, haijalishi. Wako wanawake hawachezi filamu, hawaimbi mziki, hawafanyi kazi, wako wake wanaitwa wake wa nini? Majumbani wanaitwa nini? Wale wanawake tu majumbani. Si ndio? Eh? Magolkipa tu wanategemea mume, wanafanya maasi, wanavunja ndoa zao, wanazini, wanafanya cheating na wako nyumbani. Mwanamke akiamua lake shekhe, yani haijalishi kazi anayofanya. Wako wake ambao wako wamezuia watu wake zao wasifanye kazi na bado akiamua, wewe si unaenda kazini au na wewe utakuwa unakaa nyumbani? Basi unaenda kazini au asubuhi, jirani, muuza duka. Kwa hiyo usikubali, yani huo ni kwangu mimi ni ushamba tabia hizo. Eti umzuie mwanamke katika kazi asifanye kazi, asijishughulishe kisa atanyang'anywa, wala haisaidii. Mwanamke akiamua lake haijalishi chochote.
Kwa kuongezea hapo hapo kakaangu Haji, watu wamemuona Diamond sana akija kwenye event zako. Kuna mashabiki wa Alikiba, kuna mashabiki wa Harmonize pia. Wametamani hata siku moja waone Haji akiwa karibu na Alikiba na Harmonize. Na watu wakaanza kusema huenda hawa watu wakawa wako sawa. Haji na Alikiba na Harmonize, inawezekana upande huo ikawa sio shwari kama ilivyo kwa Diamond. Unaweza ukatuweka sawa kidogo kwenye hilo, kabla siku tutamuona Alikiba kwenye event za Haji Manara au kina Harmonize.
Ali alioa hapa Serena, labda wengi mlikuwa mjaanza uandishi au mlikuwa mjaalikwa. Mimi nilikuja, angalieni katika picha za harusi yake, nilikuja na siku hiyo tuko wakati ule nilikuwa niko kwa Makolo, tumetoka kucheza mechi Yanga wamefungwa moja, na unajua mkishamaliza mechi vile tunakuwa na mapirika ya ushindi na nini, lakini nikawahi tena, sikuwahi nyumbani, nikaona hii harusi isije ikanikosa. Nilichukua chumba hapa, nimetoka mpirani, nimekuja nimeoga hapa, nimevaa, nimeshuka chini, nimeingia kwenye event ya harusi yake. Mimi Ali ni mdogo wangu wa mtaani, yaani mdogo wangu kabisa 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 wa mtaani kabisa, yaani majirani, kasoma madrasa niliyosoma mimi, baadaye mimi nikawa nasomesha pale kwenye madrasa katika kipindi fulani cha tafuta riski na nini na kujifunza vitu, naye ni sehemu ya wanafunzi niliowasomesha, akipenda kuimba kaswida toka miaka hiyo. Kwa hiyo ujue kwamba namjua kabla ya Diamond. Simjui akiwa Alikiba huyo mnamjua nini? Namjua Alikiba mtoto wa mtaani anacheza mpira, haki yake kwa kujua mpira. Yaani namjua. Kwa hiyo ni mdogo wangu, sina shida naye yote. Event hii sikumwalika yeye wala ulomtaja nani mwingine? Nani? Harmonize.
Kwa sababu nishawalika kama mara mbili hawakujibu. Sasa siwezi sasa yani kwa mfano mimi nakualika hivi. Sasa mimi nilianza kutuma natumaga message, bwana nina event hivi na hivi na hivi na hivi, nakukaribisha, itakuwa siku fulani. Kwa hiyo wengine pale, brother bwana mimi nitakuwa sipo, nimesafiri, mwingine nitachelewa, mwingine nitakuwa hivi. Sasa ukishamwalika mtu mara mbili asipo jibu chochote, hali si nikwambia nimekuja kwenye harusi yake. Sasa kwa nini umwalike tena? Yaani kwa nini nimwalike tena? Yaani kwa nini, yani wewe ni star gani mpaka mimi nikualike mara mbili? Wewe nani? Hiyo kitu kwangu mimi star kuliko unavyofikiria. Kama ustar na umaarufu ni maarufu sana. Kwa hiyo siwezi kubali kwamba sasa Diamond, mtu anayevunja kazi zake za kibiashara anakuja kwenye event yako, na sio mara moja. Hata birthday yangu mwaka jana Diamond alikuwa ana kazi sijui wapi, kairisha. Hata ikiwa event ndogo tu ya nyumbani ile nafanya nyumbani tu, nimealika ambao nyinyi wala muioni kwenye social media. Eh bwana kaka, leo tukutane usiku tupige madegeje. Anakuja. Tuna vibe basi. Sasa mtu anayekufuata na anayekusikiliza na wewe ndio kumfuate. Sina shida yoyote binafsi na hao watu, lakini na nikikutana nao nasalimiana vizuri. Mbona mimi kwenye Samakiba nyinyi sio mashahidi jamani? Nani anakuwaga msemaji wa ile event wa ile shughuli? Si mimi. Sasa ningekuwa shida na Alikiba ningekubali? Singekubali. Nisingekubali. Na hata Hamo akiona jambo anataka kumshirikisha kama kaka yake kwa namna yoyote ile, kama wanavyofanya kina Alikiba na Samatta, nitashiriki. Mimi siingiliagi ugomvi wa mtu, wala sio kwa sababu Diamond rafiki yangu eti Ali, kwa sababu Ali kama nilivyokuambia ni ndugu yangu, sio rafiki, lakini sio marafiki. Sasa hivi Diamond rafiki yangu ambaye mnajadiliana, lakini ugomvi wao, mabishano yao ya kimuziki mimi hanihusu. Juzi alikuwepo pale watu ambao na nyie wote mnafahamu, unajua huu na huu ana bifu na, lakini si walikuwepo. Mimi nimeingilia mabifu yao. Hanihusu mimi. Hanihusu mabifu yao ya kisanii, mabifu yao ya kwenye sinema, mimi hanihusu. Hanihusu kabisa. Sina tatizo lolote na Alikiba, wala sina tatizo na Hamo, wala msanii yoyote. Hakuna mimi msanii ambaye siongei naye. Hayupo hata huyu. Na kama nani ajitokeze anyoshe kidole hivi. Wote nikikutana nao sasa vipi, tunacheka, tunataniana. Hamo nilikutana naye mara ya mwisho Element, tukacheka, tukaongea fresh. Mimi sina shida na mtu. Nyie wakati mwingine mnanitafsiri tu kwenye, mimi sina. Mimi kugombana na mimi unaweza ukanichokoza we. Alafu siku tukaonana kwamba sasa vipi ndugu yangu? Ah, umekutana mimi. Hebu tukane hapa ana kwa ana. Sababu mimi ukinitukana na kwa ana naua. Mimi nishaua watu 800 kwa mpigo.
Jamani, maswali mengine.